Halo? Yes. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Naomba niweze kusaidia ndugu yangu. Unasema kuna watu wanakupigia kelele? Tutatuma maafisa wetu wa mazingira waweze kuchukua hatua, na mimi pia nitakuja hapo mtaani niweze kufuatilia kwamba hatua imechukuliwa. Halo? Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la ni katibu wa huduma. Sorry, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Naomba niweze kuhudumia. Unasema bwanaka amekupiga? Amekuumiza sana? Uko wapi? Nituma ambulance uweze kupeleka hospitali kisha tafuatilia aweze kuchukuliwa hatua. Sawa. Tutachukua hatua, natuma ambulance sasa hivi ije hapo Majengo. Halo? Yes. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Naomba niweze kuhudumia. Wasema kuna mtu anajenga na ameangusha ukuta wako hapo Parklands. Sawa. Nitatuma maafisa wetu wa planning waweze kuchukua hatua, na pia mimi mwenyewe nitakuja hapo mtaani niweze kufuatilia nihakikishe kwamba umepata usaidizi na umehudumiwa. Asante dada. Yes, kwa wale mnanitizama, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Hapo awali nilikuwa katika sekta ya afya mara kisha nikaletwa katika sekta ya mazingira, na sasa hivi nimeletwa katika hii idara ama wizara ya huduma kwa wananchi, Public Participation, Citizen Engagement and Customer Service. So nataka kuambia wananchi wa Nairobi kwamba sasa nitakuwa sasa nawahudumia kila mahali. Hapo awali nilikuwa naangalia tu mazingira, lakini kwa sasa nitakuwa napokea complaint zenu zote Nairobi. Iwe ni complaint za planning, kuna mtu anajenga mahali hairuhusiwi, piga simu ambayo tutawapatia. Kama ni mtu amebomoa ukuta wako anapojenga, piga simu, tutakuja tuchukue hatua, tutatuma maafisa wetu wa planning na wa environment waweze kuchukua hatua. Kama ni mtu anachafua ama anafanya illegal dumping, piga simu, bonyeza. Ukitaka kupata Mosiria utampata, na tutatuma maafisa wetu wachukue hatua, na pia mimi mwenyewe nitaja kwenye mtaani pale nianze kuwasikiza pia, tujue kama ni jambo ambalo litatuliwa pale mtaani. Customer service sio tu wananchi wa Nairobi tunaserve, even our own staff, Nairobi County staff, askari wetu wa Kanjo, madaktari, nurses, every person. Wewe ni engineer, nyinyi wote walimu, leta complaint zenu, nitasikiza, nitasuluhisha. Kama mko na shida, leteni hapa, complain now to me. Sasa niko hapa kuwasikiza. Kama ni vijana wetu ambao waliajiriwa juzi Green Army, kujeni hapa, leta malalamishi yenu. Kama unasumbuliwa pale kazini, leta hiyo complaint, tutaihandle, na pia tuta protect your privacy, tuta confidentiality, kila kitu. We have to protect you. So first we must prioritize our employees by listening to them. We have to listen to all staff. Kabla wananchi walalamike juu yenu, njoo kwanza na nyinyi mlalamike ile mnapitia, na hata nyinyi mlalamike vile wananchi wanawahandle, ndio tuwa guide, tuwa advise, na pia mjue our clients are always right. Hata kama client amekutusi, usimtusi back, msikize, mwelewe. Watu wengine wako na stress, mtu akija kwako wanataka service, every person anaona yeye yake ndio emergency, unawasikiza tu in that order na unaelewa. Na pia tutumie ile lugha ambayo ni ya heshima ili tuweze kuishi vizuri na wana Nairobi. Kama ni mahospitali zetu na madaktari wamelala ama hawapo kazini, nurses hawapo kazini, nitakuja tu nitafuatilia. Customer service si kukaa kwenye ofisi. Kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi, nitakuwa nakuja pale mtaani. Letu ni kuhakikisha kwamba serikali inakuhudumia, na pia nitakuwa nasikiza maoni yenu na yaleta kwenye serikali, tunakaa chini tunatatua. Pia nataka kuambia kwamba Hata wale hawkers ambao mnafunga maduka za watu wakituma complaint itatoka kwenye ofisi. Pia mimi nitaenda pale na maafisa wetu, nitawaambia wale wanashughulikia wawe pale waweze kuhudumia. Na pia tutarekodi wale walisema kwamba kamera kazi yake imeisha, sasa ndio kamera inahitaji kamera mpya kama mbili sasa za kazi, kwa sababu sasa ndio tunataka tuelekeze. Kama ni project zile tunafanya kama serikali, iwe ni masoko, iwe ni barabara, sasa mimi ndio nitakuwa na kuchuza, nitakuwa na kuwajulisha na waelekeza na waonyesha, nitakuwa na showcase what we are doing as a government, so that you need to know what we are doing as a government. Kila siku nitakuwa napea update ile kazi tunafanya. Pia nataka niwaambie kwamba ukisumbuliwa, kama umekuwa harass na afisa wetu, piga simu. Wale wanapeana kuchukua hongo, maafisa wetu ni wazuri sana. Kanjo wachukuangi hongo. Maafisa wa kanjo hawaitishangi kitu, wao wanapewa, na ukimpa wewe ndio mwenye makosa, usimpe. Kama amekushika mwambie nipeleke kotini. Kama ni mjengo haswa, mtu anafanya construction ama unafanya excavation ama planning pale unajenga, maafisa wetu wakija na ukiona kwamba hawa uko na kila kitu, piga picha kwanza, piga picha ya maafisa, nichukulie hiyo picha. Ukiharasiwa uko na evidence ama video, weka CCTV. Hatutaki mwananchi wa Nairobi akuwe harassed na afisa. Tunataka afisa akija na kusalimia, habari yako ndugu, naomba nikuhudumie. Vile nilikuwa nawasalimia nikiwa kwa mazingira, nakuja nakwambia habari yako ndugu, naomba nikuhudumie. Kama ni wewe uko na matatu, uko na gari ya kibinafsi, fuata sheria. Usishike kuanza kupiga simu ati ulikuwa umepark wrong side unataka usaidiwe. Kama umepark at the right side na ukuwe harassed, piga simu. Kama wewe ni wa boda boda, fuata sheria. Ukienda wrong side ama usimamishe mahali hairuhusiwi, utachukuliwa hatua. Usipige simu ati umeshikwa ukiwa wrong side. Lakini ukishikwa kama uko at the right place, piga simu. Tutakuja tuwapatanishe na huyo afisa, tufuatilie. Hata kama ni kuangalia kwenye CCTV tuone nani ako on the right, we shall do it. Wenye matatu pia hivyo. Kwa hivyo mimi nataka nihakikishe maafisa wetu wa kaunti wanashirikiana na wananchi katika service delivery, na wapatanisha kila sekta, nakuja na wapatanisha na waelekeza na wapea information. Mnajua ile kitu tunafanya, tukinasikiza malalamizi yenu, tunapatia technical officer, anakuja anawaelekeza. Hii kazi nitaifanya mimi, najua kufanya kazi katika wizara zote za Nairobi. Sasa nitakuwa pia najifunza, nikijua ile inaendelea kule, pia nawaelekeza. Kama umeibiwa shamba pia piga simu. Kama kuna mtu ameiba shamba lako pale mtaani, piga complaint, njoo kwenye ofisi tukupatie maafisa wetu wa lands, na mimi pia nitakuja pale na tuta document na tuta expose hiyo mwizi, tumweke kwenye mtandao hadharani hivi wananchi wajue mwizi wa mashamba ni nani. Kwa hivyo hii sekta ni kubwa zaidi kwangu mimi. Kuna wengi wanaona kwamba ni ndogo, lakini kwangu mimi naona ni sekta kubwa sana ambayo itaserve Nairobi na Kenya mzima, kwa sababu Nairobi ndio the center ya watu wote wanakuja toka all parts of Kenya wanakujanga Nairobi. So nitawahudumia nyinyi wote wa Kenya. Na pia nataka kuambia kwamba shida zote ambazo uko nazo tutawapatia namba ambazo sasa mtatuma hizo complaints zenu na tutazitatua. Na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi sitakuwa nakaa kwenye ofisi, nitakuwa natembelea service delivery points zetu zote za county, ikuwe ni mchana, ikuwe ni usiku. Unajua mimi napendanga kazi usiku, na usiku ndio watu wanalala. Kama ni mahospitali nitatembea hata hiyo usiku. Na pia nataka kuambia maafisa wetu wale ambao hawakujangi kazi, sasa anza kuja kazi, mpeane services. Wale ambao mnalala usiku watu wakiteseka, kama ni mahospitali, madaktari, health centers, dispensaries, nitakuwa nakuja usiku na hakikisha mna serve those Nairobians. I have to make sure that Nairobians get value of their tax. I have to make sure niko kwa ground nikiwasikiza malalamishi yenu, nachukua maoni yenu, naileta kwa serikali, tunakaa chini na wale makatibu na mawaziri, na pia tunaelekeza wengine kwa gavana, ili tunapata suluhu kwenu, kwa sababu tuko hapa kuwahudumia. Tumepewa hii kazi tuwahudumia na gavana wa gatuzi. So all I'm appealing is that Nairobians cooperate with us to serve you. Government officials, please serve Nairobians. Ensure if someone needs a service, he must get it for free.
You should not pay for a service that you should get for free. Usipeane ongo ndio uweze kupata service. Na wale ambao wamezoea kuchukua ongo sasa, naomba ifikie mwisho, utegemee ile mshahara ambao unapata ikutoshee hiyo yenyewe. Kila mtu ategemee mshahara wake, vile mimi nategemea mshahara wangu, tusonge mbele. Wale mnaenda sijui unaenda huku unaanza kuharasiwa, unaambiwa toa hii kidogo ndio usaidiwe. Hapana. Sasa ukiitishwa hiyo kidogo ndio usaidiwe, piga simu, mimi nitakuja kwa ground ndio tukusaidie upate hiyo service free. Na kama ni afisa wetu anaitisha, tumwambie ategemee mshahara wake. Na kama kuna mtu anataka kukuharass pia mpige simu. Kwa hivyo complaint zote za Nairobi, shida zote zilete hapa, tuelekeze muweze kutatuliwa na maafisa ambao wamepewa kazi katika gatuzi la Nairobi. Ni hayo tu kwa leo, nawapenda na tuanze kazi, tuende kazi, tusafishe Nairobi, tuhakikishe hewa ni safi, tuhakikishe kila kitu iko sawa, tuhakikishe magari zinapita vizuri. Complain sasa, kila kitu ikiwa sawa, hata mimi nitapumzika. So kila mtu afuate sheria ili Nairobi iweze kuwa ni jiji la kujivunia.